Yesu asifiwe. Naomba tupungiane mikono kama tuko pamoja. Ninanena habari za Yesu, ninazungumza habari za mtu mmoja katika Biblia ambaye Biblia inamtaja kwamba alikuwa ni tajiri. Imeeleza hata sifa zake ya kwamba tajiri huyu alikuwa akivaa nguo za rangi ya zambarau. Kwa watu wa zamani, nguo ya rangi ya zambarau ilikuwa ni nguo ya heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tajiri alikuwa akivaa nguo ya zambarau, inaonyesha alikuwa na hadhi ya namna gani. Inasema kwamba lakini alikuwepo mtu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Lazaro. Tajiri hajatajwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwepo mtu mwingine anaitwa Lazaro. Unajua masikini huwa tunatambulika sana. Yaani ikitokea wewe una kitu unajulikana sana sana. Kwa hiyo Lazaro naye alikuwa anajulikana kwa sababu ya umasikini wake. Mbali na umasikini alikuwa ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hana chakula, alikuwa hana mavazi, kama ambavyo wako masikini wengine katika hii dunia ambao umewahi kuwaona, wengine wanakosa hata mahali pa kulala. Bwana Yesu asifiwe. Basi huyu Lazaro alikuwa akiketi mlangoni kwa yule tajiri, angalau tu aambulie hata ya makombo. Kinachonishangaza ni kwamba ni tajiri ambaye tunajua kwamba anacho kila kitu, angeweza kumhudumia Lazaro, lakini alimwacha Lazaro akiwa anakaa malangoni. Lazaro anasubiria kupewa yale makombo ambayo wameshakula pale mezani, wamebakisha, ndipo Lazaro apate kula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kitu kimoja anachokipenda kwa Lazaro, Lazaro anaonekana alikuwa ni mcha Mungu, anaonekana alikuwa ni mtu anayemjua Mungu, anaonekana alikuwa ni mtu mwenye uchaji ndani yake. Biblia inaeleza kwamba baada ya muda yule Lazaro alikufa. Lakini baada ya kufa Lazaro alichukuliwa kwenda mbinguni, na baada ya muda tajiri naye akafa. Biblia haisemi tajiri alichukuliwa kwenda mbinguni. Biblia inasema tajiri akazikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upate tofauti kwa wana wa Mungu na wana wa dunia, kwa wanaopenda dunia na kwa wanaopenda Mungu, iko tofauti baada ya kufa. Wengine tunazikwa na wengine tunachukuliwa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aise, sikiliza. Somo langu linasema kuna maisha baada ya kifo. Ni nini hatima yako baada ya kufa? Ni nini hatima ya maisha yako baada ya kifo? Haya ndio ya msingi, ndio maswali ya kujiuliza kwamba ni nini hatima ya maisha yangu baada ya mimi kuondoka duniani. Mjadala ulioendelea kati ya Lazaro, kati ya Ibrahimu na yule tajiri. Tajiri alijikuta yuko upande wa mateso. Ghafla anainua macho yake, anamuona yule Lazaro aliyekuwa anakaa malangoni kwake, anaambulia makombo, yuko kwenye kifua cha Ibrahim, anafarijiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anapewa faraja, anapewa pole kwa kuhangaika duniani, anapewa pole kwa mateso ambayo uliyapata. Tajiri anatazama, anaona ile hadhi yake aliyokuwa nayo duniani, wale aliokuwa nao hawapo tena, yuko peke yake tu, yeye na msiba wake. Anaangalia macho, anamwona yule aliyekuwa masikini, yeye yuko kwenye raha, anapata raha. Sikiliza, tajiri anafikiri bado yuko duniani, anatoa maagizo. Sijui hata alijuaje kwamba yule ni Baba Ibrahimu. Bado najiuliza hilo swali. Akasema, Baba Ibrahimu, ninakusihi umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, aje angalau auburudishe ulimi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mateso ya aina gani ambayo huyu tajiri alikutana nayo kuzimu? Lakini Baba Ibrahimu anamwambia kwamba mwanangu sikiliza, mwanangu sikiliza, wewe ulipata mazuri yako ukiwa duniani, wewe ulipata raha zako zote ukiwa duniani, na huyu Lazaro unayemuona hapa kifuani kwangu akiwa duniani alipata mateso. Leo na yeye ni zamu yake, anafarijiwa, na wewe uko upande wa pili. Lakini hata hivyo bado ninaweza nikakuhurumia, lakini katikati yetu kuna shimo kubwa limeweka kiasi ya kwamba hatuwezi kuvuka kuja huko uliko, wala wewe huwezi kuvuka kuja kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tajiri bado anaendelea kutoa maagizo. Anasema kwamba kama mimi haiwezekani kunitoa kwenye mateso, kama mimi haiwezekani kufarijiwa na kuburudishwa, basi ninakuomba utume mtu aende duniani akawa Wa Mungu. Wako Musa na manabii ambao wanachapa Injili, ambao wanahubiri, wakiwasikia hao hawatakuja hapo. Lakini tajiri anasema kwamba hapana, wale walioko duniani wako wengi sana, ni wengi sana wanahubiri, wako wachungaji, wako wainjilisti, wengi tumekutana nao, lakini hawawezi kuamini. Ila akitoka mtu kutoka kwa wafu, yeye aweza kuwashawishi ili wasije mahali hapa pabaya nilipo. Anasema hapana, wasipowasikiliza hao, na wao watakuja huko huko kuliko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jumbe gani naotamani upate mahali hapa?
Amen.
Sikiliza, wako matajiri wengi katika ulimwengu. Inawezekana hata wewe ulioko hapa ni mmoja wapo. Inawezekana na wewe unayesikia sauti mahali popote ulipo. Inawezekana ni tajiri katika mtaa wako. Inawezekana ni tajiri katika kijiji unachoishi. Lakini ni huzuni ya kwamba Yesu yuko mbali na wewe. Ni huzuni ya kwamba hujamtambua bado Yesu. Ni huzuni ya kwamba hujamjua bado Yesu, ya kwamba Yesu ni Bwana. Haujamkaribisha kwenye maisha yako. Kama ambavyo yule tajiri alikuwa na kila kitu, lakini Yesu hakumkaribisha katika maisha yake. Unaweza ukajiona sana wewe ni wa thamani kwa sasa, kwa sababu una nguvu nyingi, kwa sababu una afya, kwa sababu ni mzima. Lakini nakwambia saa ikifika ukakalishwa kwenye kibano, afya yako itakaa pembeni, hautakuwa na msaada tena, hautakuwa na msaada tena. Huo uzuri ulionao utakuwa ni mwisho wake. Tupungiane mikono kama unanisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa na Yesu ni bora zaidi kuliko utajiri. Kuwa na Yesu ni bora zaidi kuliko chochote unachokiona. Kuwa na Yesu ni bora zaidi kuliko hiyo handsome unayemwona. Kuwa na Yesu ni bora zaidi kuliko hiyo beautiful unayemwona. Kuwa na Yesu ni bora zaidi kuliko hizo mali unazoziona. Kuwa na Yesu ni bora zaidi kuliko hiyo elimu ulio nayo.
Amen.
Kuwa na Yesu ni bora zaidi. Tajiri hakujua umuhimu wa Yesu kwa kipindiko, hakujua umuhimu wa kumtafuta Mungu, lakini baada ya kuingia kuzimu aliona umuhimu wa kumtafuta Yesu. Nikwambie ndugu yangu, mlango ukifungwa hakuna msamaha tena. Wakati wa kutubu ni sasa. Wakati wa kujutia mambo yako ni sasa. Ungali hai unapumua, ungali una pumzi, ungali unaishi. Saa ya kutubu ni sasa, sio kesho, ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mlango uko wazi, mlango uko wazi, mlango uko wazi.
Amen.
Yuko mwimba tenzi mmoja akasema kwamba liko lango moja wazi, na saa ikifika likifungwa halitafunguliwa tena. Ndugu yangu mwanadamu, utakuwa mgeni wa nani? Saa ikifika utakuwa mgeni wa nani? Maana hata dakika ijayo mbele yako hujui utakuwa wapi. Unajua tunajidanganya sana sana, napojitazama na kujiangalia, ninajiona mimi ndio kila kitu. Sikiliza, mwisho wa mwaka kuna ghorofa limedondoka Kariakoo. Watu walitoka wameaga nyumbani, wengine waliokuwa wanakuja kwa mabebi zao, wengine waliokuwa wanakuja kwa michepuko yao, hawakujua ni nini kitatokea. Waliokuwa wanaendelea kujitakasa na walikuwapo, waliokuwa wanaendelea ukipata nafasi ya kukutana na mtu aliyenusurika, hebu muulize akupe habari vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa ikifika huyo unayemtegemea hata kuwepo. Utakuwa ni wewe na Mungu wako. Utakuwa na wewe na aliyekuumba. Hapo ndio utakapojua, utajua wewe mwenyewe, matendo yako wewe mwenyewe yataonesha, wala hakuna atakayesimama kukusomea hukumu. Matendo yako yataongozana na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Inawezekana tegemeo lako ni majini, inawezekana tegemeo lako ni misukule, inawezekana tegemeo lako ni waganga wa kienyeji, inawezekana tegemeo lako ni wachawi, lakini saa ikifika, mimi nakwambia kila aliyeumbwa lazima atatoweka. Maana pua yako imetazama juu, wewe ni wa mavumbini tu, na mavumbini utarudi.
Sema mama. Kweli.
Kiu yangu, utarudi ukiwa na hali gani? Utarudi ukiwa na hali gani? Pe Yesu maisha yako.